Lakini ukiwa mwaminifu kwa Mungu, na Mungu mwenyewe atakuwa mwaminifu kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa familia yenu, kwa maisha yako.
But if you are faithful to God, and God himself, he shall remain to be faithful even to your children, even to your house, even to your family, even to your life.
Mungu anakuwa mwaminifu kwa maana unaomba, unamtafuta.
God will be faithful because you are interceding. You are looking for him.
Sasa sometimes sisi kwa nyumba,
Sometimes in the house,
niwekee mkono hapa vile unaniwekeanga. Na mimi namwekeanga mkono hivi.
and I do the same.
Tunaanza maombi.
And we go to the prayer.
Tunaambianga Mungu tusaidie.
And we tell God to help us so that we cannot fall.
Tusianguke. Mimi namwambia angalia kwenu Ukambani.
And I tell her, look at your home in Ukambani.
Uchawi ni mingi.
The witchcraft is there more.
Angalia kwa Waluhya.
Look to the Luhyas.
Wanataka kuniua.
They want to kill me.
Niombee.
Pray for me.
Na uniombee.
And pray for me.
So tunakuwa na maombi.
And when we pray, when we wake up in the morning, we are praying.
Tunapoamka asubuhi, tumeomba, tunaamka, tunaenda kutafuta, Tunaenda kutafuta.
And we wake up, and we go to look for it. We go to look for it.
Tunapoenda kutafuta, tutakutana na muujiza.
When we go to look for it, we find a blessing, the miracle.
Hatuwezi tukakaa mahali pale.
Unless you sit there.
Amen. We need to wake up.
Unahitaji kuamuka.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen. That is God.
Huyo ndio Mungu.